Oh, eh,
Amis.
mhm. Ni mawazo ndo yanayonifanya nakosa raha, nini chanzo? Wewe unajua, njoo nipe furaha. Ni mawazo ndo yanayonifanya nakosa raha, nini chanzo? Wewe unajua, njoo nipe furaha. Mimi kwa majina kamili naitwa Abubakar Hussein. Na ya kujina kisanii natumia kama Shazy Beka. Oh, of course nimeamua tu kujiita hivyo kwa sababu nikisema niite Beka ni wako wengi. Kwa hiyo nimeamua kidogo nianze na Shaz afu nimalizie na Beka ili watu wanitofautishe na wale ambao wengine wapo. Kiukweli mimi ninavyohisi uongozi, kwa sababu mimi nafanya kazi mimi kama mimi. Kwa hiyo sina mtu wa kunishika mkono, wa kunipush ili nifike pale ninapopahitaji mimi. Kwa hiyo yani ndio hiyo ndio changamoto kwa upande wangu mimi. Mimi nadhani ni support. Nipate support ya kutosha na nadhani naweza kufika hapo ninapohitaji mimi. Hii ni support tu ndio ninayohitaji kwa sasa. Ya, nimeachia video tu ziko mbili ziko YouTube. Hizo ndio ambazo nimeachia. Nimeachia mwaka jana na mwaka huu pia nimeachia ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ambayo nimeachia inaitwa Wale. Wale. Hiyo ngoma ndio hiyo nimeanza. Ni mawazo ndio yanayonifanya nakosa raha, nini chanzo? Wewe unajua, njoo nipe furaha. Hiyo ndo Wale. Nyingine inaitwa Nisamehe. Hiyo ni Nisamehe ina yani ni mapenzi yenyewe pia vile vile. Ya, ni mapenzi. Moyo wa imani, wewe ndiye chaguo langu, ingawa uko mbali mbali na mimi, tena natamani siku moja urudi kwangu, kama hutojali jali. Najua mengi nimefanya, zote zile tamaa zangu sikukuthamini. Naumia nikiwaza, nakondesha ni mwili wangu, kula sitamani. Yale maneno yale uliposema unanipenda, nikajua unanidanganya. Oh, ule upendo ule uliponipa kwa kitanda, naumia nikikumbuka. Oh basi ya kiukweli, katika tukio ambalo si kulisahau, ya kuna tamasha ambayo nimeshaenda kufanya, tulikuwa na Stamina, unaelewa, enzi ndo anatoka na Mtu Chee, unaelewa, na mimi pia nilikuwa katika hilo tamasha. Lakini kilichotokea pale, mimi nimepanda kabla ya Stamina. Nimepanda, ya, nimeimba nyimbo tumeishia nusu, watu wamekata bana, shuka shuka shuka. Kwa hiyo ile issue iliniuma sana. Kwa hiyo ndio maana yani nakomaa na mimi nifike yani pale ambapo ninapohitaji mimi, ili na watu wanielewe. Ili kweli hiyo issue nikiremember huwa inanisikitisha sana. Mimi nadhani wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Ingawa nimeachia ngoma hizo mbili, lakini nataka nifanye kazi ambayo itanitambulisha zaidi. Nataka nifanye kazi ambayo itakuwa ni kama kuwabeba hizi zingine ambazo nilizofanya mwanzo. Kwa hiyo mimi naomba tu watarajie makubwa kutoka kwangu, sababu uwezo ninao, nia ninayo. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna kinachonikwamisha, nishapata na meneja mzuri. Ya, kwa hiyo nadhani tutafika pale tunapotaka.